Mabodaboda mara mmekamata, mara mmekamatwa hivi, mara 50,000, mara 70,000, 100,000. Mnaona mimi nasema nachokizungumzia sio kuwa discourage kwenye sheria zenu, lakini nachokizungumzia mimi ile 50,000 ya wrong parking unayoichukua ni ya nini? Yaani kwenye nini mlijadili kwamba hii 50,000 ndio itakuwa ni fine? Ilikuwa ili iwe nini? Mimi nadhani mnaichukua ili mkaongeze parking, mkaongeze sehemu za hao watu kupaki, mkaboreshe mazingira ya parking. Sasa kama mtaichukua afu parking ni zile zile, ni ya nini sasa? Kwa sababu hata kwenye kula lazima muwe smart pia. Si mnanielewa mpaka hapo? Lazima pia uwe smart. Sasa hii ni ya kitu gani? Haya sawa. Kwa miaka 4 mimi nikasema tu haya, hivyo wenzangu watakula, hebu mnithibitishie. Tumekusanya shilingi ngapi? Ananiambia tumekusanya bilioni 40 kwa mfano. Mimi nakuja nasema kwenye bilioni 40 hizo kusanywa kwa miaka 5, si ndio? Ziko wapi? Lengo letu ni kuendelea kumkamata au ni tatizo kulimaliza la kupaki ovyo ovyo? Ni kupaki ovyo ovyo, si ndio? Sasa tumecreate nini ili kimsaidie yeye maeneo ya kupaki yao? Sasa ni hivi, mimi ndio hicho tunachokihoji. Si kama mnanielewa ndugu zangu eh? Kwa kuna wakati fulani mkuu wa mkoa anaonekana sio anaongea vitu gani. Hicho tu ndicho ninachohoji. Halafu kitu kingine ambacho huyo bodaboda naye anahoji kwamba hapa mimi unanizuia nisipaki. Mbona magari umeruhusu ya paki? Kama magari umesema ya paki hapa, kwa nini mimi siruhusi kupaki hapa? Kwa nini hapa hapa kwenye magari nusu isiwe bodaboda, nusu isiwe magari? Ili isiwe long parking. Hata kwenye mabia huku nimesema hata kufunga funga si mabaa si kelele si vitu gani. Mimi sihusiki kabisa na masuala ya makelele hayo wala. Mimi ninachokiangalia ni kitu kimoja, kwamba katika kutekeleza sheria, kama kweli makelele ni uharibifu wa mazingira, basi tukubaliane chochote ambacho kitakuwa na uharibifu wa mazingira na chenyewe kifungiwe. Sasa mimi ninachokihoji ni kwamba tukienda mahali tumesema kutengeneza mavitu haya sio ya ma plastic sio manini, si ndio? Ni marufuku. Kuna sema tumesema hata mirija, tunataka mirija ambayo ni ya karatasi, si ndio? Je, kuna viwanda vinavyotengeneza mirija ya plastiki? Havipo? Si vipo? Au nataka nifanye ziara, si vipo? Na vinamilikiwa na watu pale, wanaingiza mabilioni, vipo, si ndio? Sasa mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba kwa nini huyu huku bado hajaonekana na kosa? Kosa ni la huyu huku aliyefungulia mziki. Mimi mwana falsafa unanifikirisha. Yaani unanifikirisha kwa sababu simama katikati, kelele zima. Wewe mwenye mirija sijui ya plastiki funga. Sasa huko kwenye mirija ya plastiki hatukuoni, kinachoonekana ni kelele. Mimi issue yangu ni hiyo tu. Yaani wala siwapingi wala sikubaliani na sijui mnywa bia au wala sikubaliani. Na hoja yangu ya pili niliwaambia hata viongozi wa dini, be very careful unapotaka kuargue kwenye hili. Kwa sababu leo itakuwa ni kelele ya kwenye baa, kesho itaanza kuwa kelele ya kwenye kanisa, kelele ya kwenye msikiti. Kwa lazima mkubaliane interpretation ya kelele. Na afu muwe na wadau, mkae na wadau, muwaeleze wamiliki wao ile sheria ya kuhusu kelele. Lakini kitu kingine, ukienda kwenye miji mingine, miji imepangika. Kuna miji, kuna zone za starehe. Kwa mfano unaruka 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 unakutana kabisa zone hapo. Yenyewe hiyo ni ya starehe tu. Unakwenda unakuta tena unaenda mpaka kule Kimbiji kule unakuta hiyo ni zone ya starehe. Hiyo ni starehe tu. Unakwenda labda mpaka kule Pemba Mnazi unakwenda nako unaona nini? Ni starehe tu. Kwa hiyo kuanzia Kidagaa kote mpaka kule mbele unakuta kote ni starehe tu. Je, sisi tumefanya hivyo? Sisi mnanielewa mpaka hapo? Je, sisi tumefanya hayo? Kwa hiyo hiyo mipango miji maanake ni ya muhimu. Wenzetu wengine wamefanya, mkitaka nendeni hata Brazil tu. Kuna miji kabisa unakuta huu ni mji wa hivi, huu ni mji wa hivi. Kwa mimi hoja yangu sio kwamba napinga uamuzi ambao au sheria ndani ya NEMC, lakini ninachokitaka ni kwamba sheria inayotumika basi hata kwenye mapikipiki haya ninachokimaanisha ni kwamba kama mmeamua kuwe na severe torture, Machiavelli anasema Kama nataka kudiscipline mtu, use severe torture. Basi kusio tena kuna compromise kwamba basi lipa 500,000 nikuachie. Lipa hii bwana ni milioni, si ndio? Acha ilipo milioni. Ndio maana nasema hizi sheria pia, ninyi ni madiwani na nyinyi lazima muwe makini. Kuna wakati fulani hata kama utapata kamgao kidogo, lakini ujue kwamba 2025 unaenda kuomba kula. Yale majamaa yale yanakuja yanakuambia, diwani, wewe hujatusaidia chochote. Na ni mabaya usipoyadhibiti. Yaani wanakuambia hata hapa mjini bora ugongane na punda lakini usigonge wale vijana wa bodaboda wale. Wanaweza kukugawana kweli kweli. Lakini wale mnaoweka yote ni makundi. Hata machinga mmewapanga vizuri, lakini issue kubwa ni ya kuwa monitor wako wapi? Kule mliko wapanga wapo? Je, wanafanya nini? Je, mmekwisha watembelea katika mikopo na katika nini? Kama azma Mheshimiwa Rais inavyosema. Je, ni kweli kwamba wao hawatakiwi wakiwa hapa au wakiwa pale? Hiyo ni modo yenu ninyi kama manispaa kubuni vitu vipya vinavyoweza kuwa, kwa sababu msipo wa connect na market mta create tatizo kubwa sana. Kwa lazima tusaidiane nyinyi wenzetu wabunifu, tunawa connect vipi na masoko?